Lilian Mwombeki. Mimi nilikuwa mgonjwa wa kisukari toka 2008 nikiwa chuo cha Hotel Management. Nilianza kuugua ilikuwa mwezi wa 7 bila mimi mwenyewe kujua, nikajua ni magonjwa ya kawaida, lakini nikawa nakojoa sana, na pale ninapokuwa nimemaliza kukojoa bila kumwaga maji nakuta sisimizi wamejaa. Kipindi hicho mamangu alikuwa hayupo, nikaa napungua na nakonda, nikaacha chuo nikarudi nyumbani, nikawa nimelala tu hadi matron wetu aliniambia kwamba Lilian, huwezi kukaa tena chuoni. Nikajua moja kwa moja nimeathirika, lakini kama nimeathirika, ugonjwa nimeutoa wapi? Mama wangu alivyorudi alinipeleka hospitali moja inaitwa Aga Khan. Nilipofika pale nilipimwa vipimo vyote, nikagundulika sina ugonjwa wa aina yoyote. Baadaye yule dokta akamwomba mamangu kwamba hanipime na sukari, akamwambia shilingi 5,000 tu, tena sasa hivi unapata majibu hapa hapa. Walivyoleta kipimo kuja kunipima, kipimo kile kilisoma HI, ambapo hiyo HI sukari kwamba iko juu zaidi. Aga Khan pale walikataa kunipokea, ikabidi wanitransfer mpaka niende Bugando. Kufika Bugando pale pale niliishiwa nguvu, nikaa nimelazwa. Huo ulikuwa ni mwaka 2008. Nikaanza matibabu moja kwa moja. Mimi wengine wako wanaanza na vidonge, lakini mimi nilianza na sindano. Nikaa nimepata nguvu, nikarudi nyumbani. Lakini pale wakawa wanasema kwamba siwezi kuzaa. Lakini yani mimi nikasema haiwezekani, mimi binti mzuri hivi nikae bila mtoto, kwa nini? Nilipata kijana mmoja, tukakubaliana bila mama mwenyewe kukubali, lakini nilizaa mtoto wa kwanza. Yule mtoto nilimnyonyesha miezi 6 tu, nikaacha kwa sababu ya kuogopa na yeye asipate kisukari. Lakini hivyo hivyo afya yangu nikaa yani mgogoro mgogoro. Na hapo nikaa nafanya kazi Mwanza hoteli. Nikatoka hapo nikaa nimekaa miaka 3, nikabeba mimba nyingine bila mimi mwenyewe kuelewa. Nilibeba ile mimba imefikisha miezi 4, hapo nimeshahamia kwenye kampuni moja inaitwa Bayport. Nimekuja kugundua mimba yangu ina miezi 4, na ambapo kisha kuwa na mimba sindano ile unachoma tumboni, ili aliyoko tumboni na yeye usimwambukize. Muda huo nikawa nimeshachelewa. Kwa hiyo kiumbe kilichokuwa tumboni nikawa na chenyewe nimefanyaje, nimekiambukiza kupitia damu. Huyu hapa mtoto ndo nilikuja kumzaa, tena nilimzaa kwa operation kwa sababu kila aliyekuwa kuja kunipima anasema mtoto ni mkubwa tumboni. Kwa hiyo nikawa kusukuma siwezi, nikawa nimechoka, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nikafanya operation. Walijua kati ya mtoto au mimi naweza mmoja akafa, kwa sababu uzito wangu ulikuwa ni mwingi na mtoto alikuwa ni mkubwa tumboni. Mtoto na mimi nikijifungua mtoto huwa nampeleka kwanza ICU kumwangalia kama ana kisukari na yeye au ana. Mtoto kama amepelekwa ICU, mimi niliingizwa mle theater muda wa saa 9. Nilikuja kutolewa saa 3 usiku, kwamba mapigo ya moyo yalikuwa chini. Yaani mimi nilikuwa ni wakufa. Lakini nimetolewa mle, nilikuja kwenda kumuona mtoto, mtoto akakuta na yeye ana kisukari. Nimekaa naye hivyo hivyo, kidonda changu kilitumia muda mrefu sana kuja kupona. Nimekaa naye mtoto ndani ya miaka 3. Yaani na hapo unapata hela yote inaishia Bugando. Yaani ukimpeleka mtoto kama una 200,000 yote inaisha. Kwa ajili ya kwamba mtoto naye apate dawa, apate matibabu ipasavyo na lishe ya mtoto, kwa sababu sukari yake ikawa inapungua, inashuka. Kwa hiyo yani nikawa nipo karibu sana na mtoto wangu, nikiangalia na yeye angalau aishi kama mimi ambavyo nilivyoishi. Mwanangu kaugua kisukari ndani ya miaka 3 bila mafanikio yoyote. Na hapo nimeshahangaika sana. Kama kwa waganga nimeshatembea, kila mganga anaongea la kwake. Loliondo kwa babu nilienda na nikanywa kikombe cha babu, lakini hamna chochote kile.
Mpaka siku moja mama yangu kaja nyumbani, anaanza kuniambia, Lilian, kuna mtu yuko sehemu fulani, twende nikakupeleke ukaombewe. Kwa sababu kwamba nimeshazunguka makanisa mengi bila mafanikio aina yoyote. Mamangu nilimkatalia. Mwanzoni nilimkubalia vizuri tu. Akaamka asubuhi akapika chakula. Ilipofika saa 12 mimi nilifunga mlango wangu chumbani kwangu nikalala, nikamwambia mama, haunipeleki sehemu yoyote ile. Baada ya mama kuondoka, imefika kama muda wa saa 7, nikaanza kujuta, kwa nini sijaenda? Baadaye nilianza kuuliza kwa nini sijaenda Lilian. Nilikuwa na msichana wangu wa kazi mle ndani, nikamwambia sasa ningekuwa napajua ningemfuata mama. Akaniambia kaa umsubiri. Mama yangu kweli alivyokuja, kumbe aliondoka na picha yangu akawa ameipeleka kule kanisani. Na pale nilivyoanza kuombewa nikafunguliwa, mimi na ndo roho yangu ikawa imefunguliwa ya kwamba kwa nini sijaenda kanisani, sijamfuata mama yangu. Ila mama alivyorudi nikamwomba msamaha, nikamwambia mama, naomba kesho asubuhi unipeleke kanisani. Mdogo wangu wa kike alinikatalia, alisema mama anakudanganya, kama asubuhi amekukatalia kesho ndo utaweza. Mama alichoniambia, aliniambia kwamba chukua maji toka hapa nyumbani, maji weka kwenye kigereni, twende kanisani kama kweli umekubali. Kwa kuwa mwanangu alikuwa bado ni mdogo, alafu anakaa kila dakika anakojoa, ukimvalisha pampers akaenea hata masaa mawili, pampers ile inakuwa imeshajaa. Nikaona nibebe pampers, nibebe nepi, nikaa nimeenda na mama asubuhi. Yaani kile kitendo cha kumuona tu hivi mfalme, mimi nimejihisi ni mtu mwenye amani kati ya sehemu zote ambazo nishawahi kutembea. Na baada ya hapo tuliitwa kwenda kuombewa. Yale maji yangu nilikuwa nimeshika kwenye kigeleni, nikaombewa yale maji kwa imani. Mimi nilienda nyumbani kwa imani yangu, nilienda nyumbani nikiwa namwamini Mungu. Nilipofika nyumbani, kitu cha kwanza nilikuwa nakunywa yale maji tu. Siku ya kwanza nilitumia sindano, siku ya pili sikuitumia. Na hapo sindano nilikuwa nachoma mara mbili, asubuhi na jioni. Bila kuchoma hivyo siwezi kulala, nitalala na kojoa. Lakini siku iliyofuata baada ya kunywa hayo maji nilichoma sindano mara moja, ambapo ni jioni tu. Mara ya pili nikawa nakunywa yale maji kwa sababu upande wa kushoto nilikuwa nimeshaanza kama vile kwa, yani kama vile kitu kama vile kinanibana, nikienda kukojoa mpaka napiga kelele chooni. Kaa figo langu moja la upande wa kushoto imeanza kufeli. Lakini nilipofika chooni siku hiyo nilichuchumaa mwenyewe nikakojoa. Baada ya kama siku 3 afya yangu mimi ikaanza kubadilika, kwa sababu nilikuwa nimekonda, hata nikikutana na mtu barabarani atasema huyu ni mgonjwa wa ukimwi, ambavyo sivyo. Nikawa nampa na mwanangu yale maji kuanzia mwezi wa 4. Mimi nimempa mwanangu yale maji, ilikuwa ni hapa akiwa na miaka 3, ilikuwa ni 2015. 2015 ilikuwa ni mwezi wa 4 ndo nimeenda pale kwa mfalme, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumapili mimi nilivyorudi kanisani nilikuwa vizuri kabisa, na mimi nilikuwa siwezi kushinda bila kula. Lakini siku nimekaa kanisani mpaka tunaondoka, sijamuomba hata mama ile chakula, na tulibeba chakula kingi akijua kwamba na mimi lazima nile. Tukarudi nyumbani. Kesho yake nilirudi na kumshukuru mfalme, nikamwambia jana sijaomba hata ile chakula, na ambapo mimi nakula milo 6, milo 3 ya kawaida, milo 3 ya ziada ambayo ni milo 6. Jumapili nikajua labda tena tatizo tena litanirudia, lakini nilishinda tena. Niliondoka nyumbani nimekunywa kikombe kimoja cha chai, nikafika kanisani na hapo ninanyonyesha. Lakini nilikaa mpaka ile muda ya kuondoka, sijaomba hata chakula wala sijanyanyuka hata kwenda chooni kukojoa kojoa.
Nikawa nimepona kisukari. Mwanangu aliyekuwa akikaa ananisumbua kuanzia mwezi wa 4, mimi sikuwahi kumrudisha na Bugando, wala Bugando sijarudi tena mpaka leo kwenda kurudi kupata dawa au kumpeleka mtoto wangu.